Siku moja baada tu ya kuolewa kisha kwenda kuishi kwa mumewe kwa siku moja, Bi harusi Shani Saidi mwenye umri wa miaka 15, mkazi wa Manyuki Kihonda mkoani Morogoro, amekimbia ndoa yake kisha kurejea nyumbani kwao. Uchunguzi uliofanyika ulibaini kwamba wakati serikali ya awamu ya tano ikisisitiza maadili kwenye jamii na haki za watoto kuzingatiwa, mama mzazi wa Shani Sophia Ally anadaiwa kumwezesha binti yake huyo kwa mwanaume anayetajwa kwa jina la Hassan Ally, naye mkazi wa maeneo hayo ambaye alikataa katakata kutaja umri wake. Tukio hilo la ndoa na harusi lilijili February mosi mwaka huu nyumbani kwa mama huyo Manyuki Kihonda, kabla ya siku moja baadaye Shani kumtoroka mumewe huyo na kurejea nyumbani. Taarifa zilizopatikana kutoka katika kijiji hicho zilieleza kuwa mama Shani anadaiwa kumficha binti yake huyo baada ya kutonywa kuwa kitendo alichokifanya cha kumwozesha binti akiwa chini ya umri wa miaka 18 ni kinyume cha sheria na kwamba serikali ya Rais John Pombe Magufuli JPM itampatia adhabu. Habari ziliendelea kwamba baada ya kukimbia, jamaa huyo alifanya uchunguzi na kujua alipokwenda mkewe huyo, ambapo alielezwa kuwa yupo kwa mama yake. Ndipo akafika nyumbani kwa mama Shani akiwa na hasira sana, kisha kuanzisha timbwili zito. Wakati akiangusha timbwili hilo ukweni kwake, jamaa huyo alikuwa akitaka apewe mkewe au gharama zake za kufunga ndoa, mahari, matunzo ya mwezi mmoja aliyoyatoa na pesa za gauni za harusi alizomnunulia Shani. Baada ya kutokea kwa mtafaruku huo, Global TV iliweza kufika katika kijiji hicho ambapo ni zaidi ya kilomita 8 kutoka Morogoro mjini. Mwandishi wetu alipofika alikuta mzozo huo ukiendelea, ambapo alipata nafasi za kufanya mahojiano na wahusika wote, akianza na biharusi mwenyewe ambaye alifunguka juu ya sakata hilo. Akasema, baada ya kumaliza darasa la 7, kwa bahati mbaya sikubahatika kufaulu, hivyo nilikuwa ninafanya kazi kwa mama ntilie hapa Manyuki. Wakati nikiendelea na kazi hiyo, ndipo alipofika kijana huyu. Moja kwa moja akawa amemnyoshea kidole. Akaongea na mama yangu Sofia, ambapo mama alinifuata na kuniambia niolewe. Nikamwambia mbona mimi ni mdogo, maana ndio kwanza nina umri wa miaka 15. Mama kaniambia kwa kuwa nilifeli shule, basi bora tu niolewe. Kiukweli nilitamani sana kuendelea na shule, lakini ndivyo hivyo, sina baba wa kunisomesha. Na baada ya mama kunilazimisha sana, sikuwa na namna, hivyo nilikubali niolewe kama ulivyoniona, huku akionyesha alama za rangi piko ambazo alipakwa siku ya harusi yake. Akasema bado nina rangi piko baada ya kufungishwa ndoa na Hassan iliyofanyika Februari mosi. Na baada ya ndoa kweli nilikwenda kwa mume wangu kule Mawenzi, kijiji kingine. Lakini nilipofika kwake nilikuta chumba cheupe kabisa, akiwa hana kitu isipokuwa godoro tu la sufi na kitanda cha futi 4. Jambo lingine ni kwamba simjui mwanaume, maana tangu nizaliwe sijawahi kushiriki tendo la ndoa, na nilishajiwekea nadhiri kuwa atakayenioa ndiye atakayeniingiza kwenye mahusiano. Sasa baada ya kukuta hali hiyo, maisha magumu kwa mume wangu, ndipo nikawasiliana na mama yangu ambaye alinikubalia kuondoka kwa Hassan kwa maelezo kuwa alikuwa hajajipanga kuoa na kwamba kulikuwa na maneno mengi juu ya mimi kuolewa naye. Alihofia kukamatwa na Rais Magufuli kutokana na umri wangu. Usiku alipotaka tufanye tendo la ndoa, nilimdanganya ninaumwa na kwamba nipo kwenye siku zangu. Kulipokucha nilimvizia Amekwenda kazini, nami nikabeba vitu vyangu nilivyotunzwa kwenye harusi, nikarudi kwa mama yangu. Nilishangaa kumwona Hassan hapa akidai nirudi nyumbani kwake au arudishiwe gharama zake shilingi 900,000, na mimi sina hizo pesa. Nimemwambia kama akiendelea kuning'ang'ania nitakwenda polisi, kwani umri wangu ni mdogo na nilikubali kuolewa kwa sababu ya mama yangu, lakini na yeye mama anahofia tayari. Alipoulizwa alipo baba yake Shani, alisema kuwa mama yake hakuwahi kumwonyesha baba yake, isipokuwa anasikia tu ni Mpemba aliyeko jijini Dar es Salaam ambaye ni dereva wa magari makubwa. Muoaji alipohojiwa juu ya tukio hilo alisema, hapa siondoki hadi nipewe mke wangu au gharama zangu shilingi 900,000. Mke amenitoroka, hata jamaliza siku 7, amekaa kwenye ndoa kwa siku 6 tu. Alipoulizwa kwa nini alimuoa mtoto wa umri wa miaka 15 tu wakati ni kinyume cha sheria cha nchi hii, akasema, mimi sijui, lakini dini yangu ya Uislamu inaniruhusu kuoa mwanamke mwenye umri wa miaka 14 na kuendelea. Naye Sofia ambaye ni mama yake Shani alipobanwa kuulizwa juu ya suala hili la kumwozesha binti yake akiwa na umri mdogo, alijitetea na kusema, mwanangu nimemzaa mwaka 2000. Ninachojua kwa sasa ametimiza umri wa miaka 18. Kufuatia mvutano huo, tulitaka kujua hatima ya jambo hili, lakini aliona hakuna mwelekeo, hivyo tukageuza na kuanza kusuluhisha familia hii ambayo ilikuwa katika mgogoro mkali wa kumwozesha binti mdogo. Kufuatia utata huo wa umri wa binti kuolewa, Global TV ilizungumza na mwanafunzi wa shule kuu ya sheria jijini Dar es Salaam, Innocent Simeon, juu ya sheria ya ndoa, ambapo alikuwa na haya ya kusema. Sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inatoa ruhusa kwa mwanamke kuolewa akiwa na umri wa miaka 14, ila ni kwa ruhusa ya mahakama. Kisheria sio sawa. Sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inasema ni ruksa kuanzia miaka 14, lakini wadau wa harakati wa haki za wanawake wanapigania ibadilishwe, alisema mwanasheria huyo, na kuongeza kuwa vipengele vinavyopingwa katika sheria hiyo ni kifungu cha 13 na 17 vya sheria ya ndoa, sheria inayotoa mwanya kwa mtoto wa kike kuolewa akiwa na miaka 14 kwa kibali cha mahakama na miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi, ambayo ni kinyume na ibara ya 13, 12 na 18 na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliyekuletea makala hii ni mimi Given Mashishanga.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.